Bwana, unaambiwa masuala ya Mange na Lulu yamefika mbali zaidi mpaka Lulu ameamua sasa kuvunja ukimya na kuongea alichoona kwamba kinaweza kikamtetea kwa namna moja ama nyingine. Inavyoonekana ni kwamba Mange amemwaccuse Lulu kwamba ana virusi vya ukimwi. Mange amesema hivyo. Sasa Lulu kwa sababu yeye ameona akiendelea kukaa kimya inaweza ikaleta kizaazaa, watu wakadhani labda ukweli, kwa sababu unaambiwa uongo bwana, ukifumbiwa macho sana mwisho wake ugeuka na kuwa ukweli sasa. Kwa hiyo Lulu amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na alichokiandika ni hiki hapa. Ameriposti ujumbe ambao amemtumia Mange Kimambi kwenye inbox na alichokiandika ni kwamba Damange, shikamoo, najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mi sina baya. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi, mi naona kama ni opportunity ya hela, si unajua mi ni Mchaga eh? Sasa tufanye kupima live mimi na wewe, lakini alafu tutafute namna kama utatumbukiza kwenye app au wapi, ila watu walipie kuona kupima mpaka majibu, halafu tugawane faida. Au wewe unaonaje dada yangu? Mimi niko tayari wala sina baya, ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe hukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala. Huyo ni Elizabeth Michael ameutuma huo ujumbe kumwelekea Mange Kimambi, and then aka screenshot na kutuwekea kwenye ukurasa wa Instagram na akaandika caption inayosomeka, nisaidieni kumwambia dada idea yangu hii na uhakika tunapiga hela mwaka mzima huu uliobaki. Kwenye hela mimi sina uadui dadangu. Inavyoonekana watu wa kwenye app huko wamepelekewa story kuhusiana na Lulu kuwa na virusi vya ukimwi. Sasa Lulu akaona hii si sawa hii. Na inawezekana sana Lulu pia yuko kwenye hiyo app na anaona kila kinachoendelea. Lakini pia Mange waga anaposti pia teaser kwenye ukurasa wake wa Instagram, anapostigi posters ambazo zinasema fulani amechafua hali ya hewa na nini. So unapojikuta pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange, ni vyema ukatafuta kujua hiyo story ambayo umeandikwa kwenye app yake ili kuweza kujua je, hiyo story ina ukweli, na kama haina ukweli mwenyewe utatafuta namna ya kufanya, either ujitetee ama uache tu liende. Lakini Lulu kwa upande wake yeye hajapenda kuacha hii story iende hivyo hivyo wakati ana uhakika mwenyewe yuko salama wala hajaathirika. Baadhi ya comments zimekuwa zikijaribu kuconfirm, yani mtu anaconfirm kabisa hii story, unaweza ukadhani labda yeye alikuwepo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Lulu kwa kuhangaika kule ambako alikuwa anahangaika wakati akiwa binti mdogo, basi lazima aweze kupata virusi vya ukimwi. Lakini Lulu mwenyewe ana uhakika wa 100% na zaidi kwamba yeye ni salama kabisa, hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi, na ndio maana amejiamini zaidi na kumwambia Mange kama kweli yeye ana uhakika basi waende live, wapime live, alafu hiyo content iuzwe. Lakini Lulu naye pia wamkumbuke, kwa sababu hiyo itakuwa ni content. Kwa hiyo alipwe na alipwe kisheria kabisa, halafu akapime live. Sina hakika na chanzo cha habari ambacho kimempelekea Mange kuhusiana na taarifa ya Lulu, kwa sababu hata hivyo pia hiko chanzo hakijatoa hiyo taarifa kwa uhakika kabisa, ila Mange ameambiwa afanye uchunguzi zaidi juu ya hili sakata la Elizabeth Michael kuwa na virusi vya ukimwi. Sasa hii sijui itakuwaje. Sijui kama Mange atakubaliana na hili swala la Elizabeth Michael kupima na yeye, kwa sababu mnajua mtu akiwa mjamzito mara zote amekuwa akipimwa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Lulu siku sio nyingi amepimwa virusi vya ukimwi. Lakini kuna hisia zinakuja kwamba labda Elizabeth Michael kama ameathirika kweli, ana namna ya kuweza kuvificha hivi virusi endapo atafikia hiyo makubaliano ya kupima na Mange live, kwa sababu kuna baadhi ya wataalamu tumewasikiaga wakisema kwamba kuna vitu ukivila ama kuna dawa ukizinywa wakati mara tu kabla ya kupima virusi vya ukimwi, basi ukienda kuvipima hivyo virusi havitaonekana. Sasa labda Lulu naye anataka kutumia hiyo mbinu ya kijeshi, lakini hatuwezi kubalance hii story kama hatujasikiza majibu ya Mange. Tunasubiri Mange amke ili tuweze kusikia naye pia atajibu nini. Lakini kama nilivyowaambia kwamba mtu unapokuwa mjamzito, unapokwenda kufanya check up ni lazima upimwe virusi vya ukimwi ili kama unao basi waweze kumwepusha mtoto wako kuweza kupata hivyo virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Lulu yeye ameshapimwa wakati wa huu ujauzito wake wa pili na wa kwanza, na of course amejithibitishia kwamba hana hivyo virusi vya ukimwi.
Japokuwa watu walishaanza kusikitika kwamba itakuwaje, na maana Majizo naye anao, itakuwaje maex wa Majizo pamoja na maex wa Lulu, kila mtu amezungumza la kwake, lakini kubwa kuliko ni kwamba Lulu mwenyewe ameshathibitisha kwamba hapa hakuna cha virusi wala hakuna cha nini. Kwa hiyo si tunasubiri bana Mange, amka huko uliko uje uthibitishe hili swala la Elizabeth Michael kuwa na HIV au uje ukubali Elizabeth Michael kuja kupima live. Na ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Elizabeth Michael ili kuweza kusafisha hali ya hewa, kwa sababu kama mtu ameshaanza kusema hivyo vitu tayari kuna baadhi ya watu wameshaanza kuamini, na hii design kama inachafua image ya mtu hivi, unajua yani sawa sawa na wewe mtu akwambie umeathirika, akutangaza umeathirika, ama mtaani kwako, kazini, labda shuleni, alafu wewe unyamaze kimya, alafu hizo stories zinaendelea kutembea huko kwenye mtaa, ina maana watu wataamini kwamba wewe kweli umeathirika na virusi vya ukimwi. Sasa hiki ndo kitu ambacho Eliza yeye amekikataa, hataki kuweka hiyo story ikabaki kuwa hivyo na watu wakaanza kuamini kweli kwamba Eliza ameathirika na virusi vya ukimwi. Sasa yeye ametoa hiyo opportunity kwa Mange ili waweze kupiga hela. Sijui kama Mange ataiafiki, kwa sababu kama mtu ameamua kujiamini kiasi hiko, inamaanisha dhahiri shahiri kwamba huyu mwanadada anajiamini na anachokizungumza na ana uhakika hana hivyo virusi vya ukimwi. Sijui iko chanzo cha Mange, na Mange mwenyewe anasema ni chanzo cha kuaminika kweli kweli kilichompatia hiyo taarifa. Sasa sijui itakuwaje, ataendelea kukiamini iko chanzo ama atakitia kapuni. By the way, story nyingi za Mange zimekuwa na ukweli na chache sana zimekuwaga na ukakasi. Mara nyingi sana Mange waga akosei, kwa sababu wanaompelekeaga story wanakuwaga ni wale watu ambao wako karibu sana na yeye. Sasa this time tunaona design kama wamemlisha matango pori hivi. Kwa hiyo tusubiri kusikia Mange atazungumza nini endapo ataamka kutokea huko nyumbani kwao, kwa sababu tumepishana masaa mengi kufuatia mji alioko yeye na miji yetu hii huku. Kwa hiyo tunasubiri amke aje azungumze lolote jambo basi juu ya hiki ambacho amekifanya. Lakini kiukweli kabisa hii kitu ambacho amekifanya Mange, I don't know, lakini naona kama ukisingiziwa design hii alafu ukakaa kimya inaweza kukuharibia sana, ukizingatia mtu kama Lulu ni mtu maarufu sana, alafu mashabiki zako wanaanza kusikia vitu kama hivi. Kuna baadhi ya watu wenye akili finyu tayari wameshaamini bila kusikiza upande wa pili unazungumza nini. Mbaya zaidi, mastaa wengi wamekuwa wakizungumziwa na Mange wananyamazaga. Kwa hiyo kama Eliza naye angenyamaza, basi ingekuwa ni msala ama jumba bovu lishamwangukia kwa namna moja ama nyingine.
Sidhani kama unipendi, ila nawaza.
Hii ndio kazi ambayo Mange inamweka mjini jamani, hana kazi nyingine. Kwa hiyo anataka Watanzania mumsupport, lakini kwenye hili swala la kuexpose watu kwa namna hii, mimi sijui kama Watanzania wanakubaliana nalo ama la, lakini acha iwe, acha inyeshe bwana. Wala msomjua Mange, huyu ndio Mange zamani na sasa hivi akaamua kujikondesha, ndio amefikia hatua hii hapa. So guys, endelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe. Tukutane tena next time. Bye bye.